Hapa ni kijiji cha Ngunga, wilaya ya Busega, mkoa wa Simiyu. Kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa Ismail Ali Ussi amefika hapa kuzindua mradi huu wa maji unaosimamiwa na Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA, ambapo umeondoa changamoto kubwa iliyokuwa ikiwatatiza wananchi kutembea zaidi ya umbali wa kilomita 2 kwenda kutafuta maji ambayo pia yalikuwa sio safi na salama.
RUWASA oye!
Oye!
RUWASA safi!
Safi!
Kwa sababu na wao wanaonesha jinsi gani miradi hii wanayoenda kuitekeleza sio ile miradi ya kwenda kubabaisha, ni miradi ambayo kwa kweli inaenda kusaidia wananchi walio wengi na kuondosha kabisa changamoto hiyo. Na mradi umetekelezwa katika viwango vya hali ya juu, na Mwenge wa Uhuru wa mwaka 2025 umeridhia na umeridhishwa kuweza kuzindua mradi huu kwa utekelezaji wa 100% ndani ya eneo hili.
Meneja wa RUWASA mkoa wa Simiyu Emmanuel Rusetula amesema kwamba jitihada zilizopo ni kuhakikisha kwamba miradi mingi inatekelezwa kwa ufanisi katika ujenzi wake ili kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma ya maji karibu na makazi yao kama ilani inavyoeleza. Ifikapo mwaka 2025 zaidi ya asilimia 85 kwa wananchi wa vijijini wao wamepata huduma ya maji safi na salama, na asilimia 90 wao wameshapata maji salama maeneo ya mijini.
Katika mkoa wa Simiyu kwamba kwa mwaka 2021 tulikuwa na asilimia 60 ya upatikanaji wa huduma ya maji vijijini, na sasa tuko asilimia 71, ambapo takriban watu 1,300,000 wanaoishi vijijini katika mkoa wa Simiyu wanapata huduma ya maji safi na salama. Na hatua hiyo imefikiwa kutokana na uwekezaji mkubwa ambao umefanywa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, kwani zaidi ya bilioni 63 zimeweza kutolewa katika mkoa wa Simiyu katika kutekeleza huduma ya maji safi na salama kwa maeneo ya vijijini.
Naitwa Engineer Daniel Samson Gagala, meneja wa RUWASA wilaya ya Busega. Tunatoa shukrani kwa serikali ya awamu ya sita kwa kutekeleza mradi huu. Tumepokea kiasi cha shilingi milioni 580 kwa ajili ya kujenga mradi wa vioski vitano katika jimbo la Busega, ambapo ni Ngunga, Ngasamo, Malili, Mwamjulila, Mwamgoba, ambapo mradi huu ukikamilika utahudumia zaidi ya watu 5,000. Mradi huu utakamilika tarehe 30 mwezi wa 8 2025.
Kwa majina naitwa Elizabeth Malale Sende. Tumemshukuru sana Mama Samia kwa ajili ya mradi huu wa maji, ametusaidia. Tulikuwa na shida, tumehangaika siku nyingi, miaka mingi tangu nimeolewa hapa nikiwa msichana wa miaka 18, na sasa nina watoto na wajukuu na watoto tena wa pili. Sasa imetukuta itanizeesha vizuri. Nilikuwa nahangaika kufuata maji, sasa hivi uzee wangu utakuwa ni mzuri, uzee wa watu wengi utakuwa mzuri. Kijiji cha Ngunga tunashukuru sana, huyu mama ametufanyia vizuri. Uchungu wa mwana ujuaye mzazi. Huyu mama yetu ametufikiria vizuri na Mungu amemkubalia, mradi ukaenda vizuri. Mungu amsaidie, ambariki, aendelee kuifanya hii kazi. Na miradi mingine mizuri tunaomba aweze kutuletea hapa Ngunga. Tumeshukuru sana.
Kwa majina najulikana Minza Nkinda, ni mzaliwa wa kijiji cha Ngunga. Tumepata changamoto kubwa sana. Tumepata changamoto kubwa sana. Tulikuwa tunasumbuka, tunaamka saa 10 za usiku, tunafuata maji kilomita 3. Tulikuwa tunahangaika kwa kweli. Mama Samia tunamshukuru kwa mpango wa maji, yani ametusaidia pakubwa. Ametutua ndoo mama. Tulikuwa tunafuata maji kwenye kisima mbali sana, kilomita 3. Yaani tulikuwa tunahangaika, tulikuwa hatulali, tunafikiria maji. Mama tunamshukuru kwa mpango wake, kwa kutupatia huu mradi, yaani tunashukuru.
Naitwa Elizabeth Nkinda. Kwa kweli tulikuwa tunapata changamoto sana. Sasa hivi nina miaka karibu 60 nimezaliwa hapa. Tulikuwa tunafuata